Kawawa, mkuu wetu wa wilaya ya Bagamoyo, Dr. Alan Kijazi, kamishna wa uhifadhi wa Shirika la Hifadhi la Taifa Tanzania, yaani TANAPA, katibu wa mbunge wetu wa Chalinze ndugu Swala, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Chalinze ndugu yangu Zikatimu, Mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye ni mwenyeji wetu, tumekuwa na wewe tangu kule kwa Konje mpaka hapa, ndugu kaimu mkurugenzi wa halmashauri, viongozi kutoka vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya yetu ya Bagamoyo, viongozi wa madhehebu ya dini wote mlioko hapa, najua mko hapa tangu asubuhi, mhifadhi wa Saadani National Park dada yangu ulioko hapa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata wote kabisa kwa ujumla wenu, viongozi wa serikali tangu ngazi ya tarafa, kata na vijiji mlioko hapa, walimu wakiongozwa na mkuu wa shule, walimu na wanafunzi wote mlioko hapa, ndugu zangu sana waamini wananchi ambao mko hapa, bila kuwasahau ndugu zangu waandishi wa habari na wageni waalikwa, asalamu alaykum. Ndugu wananchi, kwanza nichukue fursa hii na mimi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, ameifanya siku ya leo ikafanana kama ilivyo sasa hivi. Tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia tendo kubwa kabisa la ujirani mwema ambalo limefanywa na wenzetu wa TANAPA kupitia Saadani National Park. Nimekaribishwa ili kuja kukabidhiwa na baadaye kuzindua madarasa 8 ambayo yamejengwa kwa Konje na hapa Kibindu pamoja na samani nyingine. Kwa hiyo mimi leo hapa niko shuhuda kwa mambo haya mazuri ambayo yamefanyika katika vijiji vyetu hivi viwili. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi siku hii ya leo. Lakini la pili, kama alivyosema diwani wetu wa kata hii, leo mimi ni mara yangu ya pili kuwa hapa. Nilialikwa na mkuu wenu wa wilaya, nikaja nikashiriki katika ujenzi wa madarasa yenu hapa ili kuonyesha namna ambavyo serikali ya mkoa pia inaweza ikashiriki katika kuhamasisha maendeleo. Na mimi nashukuru kwamba nilishiriki, lakini leo nimekuta tayari mmeshakamilisha. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo imefanyika na wananchi. La tatu, niwaletee salamu kutoka kwa mbunge wenu, mbunge wa jimbo la Chalinze, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Nimeongea naye jana, nimeongea naye leo asubuhi, yuko Dodoma kikazi, yuko chuo kikuu cha Dodoma anakamilisha baadhi ya mambo yake. Ameniambia mkuu wa mkoa akawasalimie sana wananchi wa jimbo langu, hususan wa Kibindu pamoja na Kwakonje, yuko pamoja nanyi. Akirudi tu kwenye jimbo lake atafanya ziara ikiwa ni pamoja kuja kuangalia namna ambavyo ya kushirikiana katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo mnazo katika jimbo na hususan pia katika eneo hili. Ndugu zangu, nitoe shukrani sana kwa uongozi wa Shirika la Hifadhi ya Taifa TANAPA kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii fupi ya kuzindua na kukabidhiwa hii miradi miwili ya ujenzi wa madarasa 8, lakini pamoja na madawati 184, meza 8 na viti 8 kwa shule za msingi za Kwakonje na Kibindu, ikiwa ni mradi wa ujirani mwema kupitia hifadhi ya taifa Saadani. Kwa niaba ya serikali ya mkoa nikushukuru sana sana Dr. Kijazi, kwa niaba ya TANAPA kwa upendo, lakini kwa urafiki, lakini kwa kujali mahitaji ya wananchi wa mkoa wa Pwani, hususan wa maeneo haya ya Kibindu na Kwakonje. Niseme tu kwamba bado tuna changamoto ya miundombinu katika mkoa wetu wa Pwani. Hapa Mheshimiwa Diwani amezungumza kidogo tu, lakini nikiwaambia katika mkoa mzima kwa shule za msingi bado tuna upungufu wa madarasa 3677 mkoa mzima, ukiwapo upungufu Wa vyumba vya madarasa 607 katika halmashauri ya Chalinze, ukiondoa haya manane ambayo tumesaidiwa na wenzetu wa TANAPA. Mnaona namna ambavyo tuna changamoto kubwa kwa shule za msingi. Kwa maana hiyo kazi bado tunayo kubwa. Kwa shule za sekondari upungufu ni madarasa 122 yakiwamo madarasa 28 ya halmashauri ya Chalinze, hata ukizingatia kwamba kulikuwa na wanafunzi 1103 ambao hawakuchaguliwa katika awamu ya kwanza kujiunga na sekondari. Kwa maana hiyo hata katika sekondari bado tuna changamoto ya madarasa karibu 28 hapa katika halmashauri ya Chalinze. Kwa hiyo utaona namna ambavyo tuna changamoto, achilia kwenye nyumba za walimu, achilia matundu ya vyoo, achilia nyumba za utawala na kadhalika na kadhalika. Kwa maana hiyo basi, ukiona taasisi